Lililopelekea basi la shule ya upili ya Tot kaunti ya Elgeyo Marakwet kushambuliwa na wanafunzi kadhaa kujeruhiwa vibaya. Viongozi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamejitokeza na kulaani vikali kisa hicho, huku akimtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kujitokeza na kuwahakikishia wenyeji usalama wa kutosha.
Hatua ya serikali inayoonekana ya kujikokota katika kurejesha hali ya kawaida bonde la Kerio imetajwa kuchangia pakubwa visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo, huku wahalifu wakianza kulenga watu wasio na hatia wakiwemo wanafunzi na walimu.
Mahala hapa.
Akionekana kughadhabishwa na hali hiyo, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto amemsuta vikali waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kwa kile alichotaja kukosa kutoa suluhu ya kudumu eneo hilo, huku akimtaka waziri huyo kujitokeza waziwazi ili kusitisha maafa yanayosababishwa na wahalifu hao.
Yeye badala ya kudeal na wahalifu, yeye anaendelea kutaja tu kabila kabila kabila. I think this is the worst CS tumekuwa naye katika nini idara ya nini ya interior. Sisi wengine tumekuwa, hata nimekuwa assistant minister pale, lakini hakuna wakati tunaweka ku pinpoint ati kabila fulani imefanya hivi. Tutafute wahalifu na kumaliza.
Aidha, kiongozi huyo ametaja ukosefu wa usalama eneo hilo kuwa aibu kubwa kwa serikali ya Jubilee ikilinganishwa na serikali zilizopita ambazo zilionekana kufana katika kujaribu kurejesha utulivu katika bonde la Kerio.
I think that this is a total failure kwa hii serikali. Hii serikali ni yangu, mimi ni mtu wa Jubilee. Hata kama baadaye tutaangalia mahali tutaenda, lakini as nini, for the time being tuko hapa. Hiyo ndio wametuaibisha kabisa.
Kuhusiana na hatua ya kupiga marufuku usafiri wa basi za shule masaa ya jioni, Moroto ameonekana kutofautiana na hatua hiyo, huku akisema kuwa ni jukumu la serikali kuwalinda wanafunzi kila wanaposafiri kutoka eneo moja hadi nyingine.
Sema ati mabasi zisitembee saa 12 ni mwisho. Kwani mnataka tu wahalifu waue wale wengine? Badala mimi haja yangu ni kuclear wahalifu. Wakuclear wahalifu ndio Kenya iwe free, watu watembee usiku na mchana.
Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.